Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, فنسأل الله العظيم بمنه وكرمه أن يجعل مجلسنا هذا مجلسا مباركا، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يصلح لنا أمرنا كله. Tunaendelea na darasa zetu hizi za mwezi wa Ramadhani, na tumemaliza masala ambayo yanafungamana na siyam, na tumemaliza vile vile masala ambayo yanafungamana na zakatul fitr. Imebakia masala ambayo wengi katika watu wamekuwa wanayaulizia, masala ya kunuti katika sala ya witri. Hasa hasa kuna baadhi ya watu wanaona mashafi tayari washaanza nusu ya Ramadhani wanaleta kunuti katika swala ya witri. Wengine wameleta kabla ya hapo, Ramadhani ya kwanza walikuwa wakileta kunuti katika sala ya witri, na wengine hawaleti kunuti, yani moja kwa moja watu wanaswali witri tu, hawaleti kunuti. Kwa hiyo watu wanataka kujua ni upi usahihi wa jambo katika hilo, au ni katika masala ambayo yale yana khilafu ya tanawu, kwamba kila mmoja katika wao amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake wa kuamiliana na zile dalili za kisheria. Kabla hatujazungumza katika masala haya, watu wafahamu kwamba kunuti ziko za aina tatu katika sheria hii. Kunuti ziko za aina tatu. Kuna kunutu nawazil, kunuti ya yale matukio ambayo yanatokea mbalimbali, watu wanaita kunuti, hii inaitwa kunutu nawazil. Na kuna aina ya pili ya kunuti, kunutun fi salati alfajr, kunuti iliyokuwepo katika sala ya alfajiri, ambayo baadhi ya misikiti ukipita unakuta kwamba wanaswali wanasoma kunuti katika sala ya alfajiri. Zizungumza, akaileta hadithi ya kwanza akisema an Abi Jaafar Ar-Razi, kutoka kwa Abu Jaafar Ar-Razi, an Rabi' ibn Anas, an Anas ibn Malik. Yani ukienda katika Bulughul Marami unaweza kukuta hadithi hii imeanza tu an Anas ibn Malik alafu inaendelea. Lakini Ibn Abdul Hadi ikiwa hadithi haina matatizo basi anaanza kwa sahaba moja kwa moja, lakini hadithi ikiwa ina matatizo anaanza kwa yule rawi ambaye ana matatizo, yule rawi ambaye pana ishkalia, yeye ndo anaanza pale. Kwa ndio maana katika hii hadithi akaanza an Abi Jaafar Ar-Razi, kwa sababu tatizo la hadithi lipo kwa Abu Jaafar Ar-Razi. An Abi Jaafar Ar-Razi an Rabi' ibn Anas an Anas ibn Malik qala ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajr, hajaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta kunuti katika swala ya alfajiri, hatta faraqa dunya, mpaka akafariki. Hii hadithi ya mwanzo aliyoileta Ibn Abdul Hadi katika Muharrar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha kuleta kunuti, na Ibn Hajar pia ameileta katika Bulughul Maram. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwendo wake alikuwa hajaachi kuleta sala ya kunuti katika sala alfajiri mpaka akafariki. Rawahu Ahmad, hadithi imepokea Imam Ahmad wa Daraqutni wa sahahahu al-Hakim. Al-Hakim akasema hii hadithi ni sahihi. Wa Abu Jaafar wathaqahu ghairu wahid, Ibn Abdul Hadi. So na Abu Jaafar wasiokuwa mmoja katika wanawachuoni wamesema kwamba ni thiqa. Abu Jaafar ni nani? Thiqa, yani wathaqahu ghairu wahid, maana asiyekuwa mmoja katika wanawachuoni wanasema Abu Jaafar ni thiqa. Waqala Abu Zur'a, na amesema Abu Zur'a Ar-Razi anasema shaykhun yahimu kathira, ni sheikh, yani sheikh ni martaba ya chini katika martaba za taadil, maana unakaribia tena na kujeruhiwa, ndio inaitwa shaykhun. Shaykhun yani Abu Jaafar Ar-Razi ni sheikh yahimu kathira, anakosea sana. Kwa hiyo Abu Zur'a ni kama kwamba anaonyesha kwamba Abu Jaafar Ar-Razi sio thiqa, bali ni shaykhun yahimu kathira, ni shekhe ambaye anakosea sana. Kwa hiyo yuko katika martaba ya chini kabisa.
Waqala al-Fallas, Fallas anasema fihi dha'fun wa huwa min ahli as-sidq, ana udhaifu naye ni katika watu wa ukweli, lakini ana udhaifu. Anasema sayyi'ul hifdhi, sayyi'ul hifdhi ni mwenye hifdhi iliyokuwa bovu. Sayyi'ul hifdhi maana yake wanaposema ulama ul-jarh wa ta'dil, mtu akaambwa sayyi'ul hifdhi, maana yake unapokoronisha, unapopekua zile riwaya zake alizozisimulia, kati zile riwaya alizopatia na zile alizokosea ni sawa sawa, ndio huyo anaitwa sayyi'ul hifdh. Yani riwaya zake zile ukitizama riwaya alizopatia na riwaya alizokosea idadi yake ni sawa, 50 kwa 50. Huyu ni sayyi'ul hifdh. Ina maana akija na riwaya hatujui kama hii riwaya itakuwa ni ya sahihi au sio ya sahihi. Kiambua fahishul ghalat, maana yake riwaya zake nyingi ndio za makosa, zile alizopatia ni kidogo. Waqala an-Nasa'i, nasema al-Imam an-Nasa'i laysa bilqawi, huyu sio qawi, sio qawi katika jarhu hii, laysa bilqawi maana yake ni jarh. Waqala Ibn Hibban, amesema Ibn Hibban yanfaridu bilmanakiri anil mashahiri, anakuwa siku zote anapwekeka na hadithi munkar kutoka kwa wanawachuoni ambao ni mashuhuri katika kupokea hadithi. Yani wanawachuoni ambao ni mashuhuri, watu wengi wamepokea kwake, yeye anakuja na munkar, anapwekeka na riwaya kutoka kwa watu madhaifu ambao watu wengi waliopokea kwa wanawachuoni hawasimulii hivyo anavyosema yeye. Kwa hiyo anasema yanfaridu bil manakir anil mashahir, anakuja na hadithi munkar tele kutoka kwa maima ambao ni mashuhuri, wanafunzi wake hawajazitaja hizo hadithi. Kwa hiyo utamkuta kwamba huyo Abu Jaafar Ar-Razi aliyepokea hadithi ya kunuti ya alfajiri ambao riwaya ndo zinazunguruka kwake, basi unamkuta kwamba huyu Abu Jaafar Ar-Razi wanachuoni wametofautiana tadhifan wa tawthiqa, katika kumdhoofisha na kumwathikisha. Lakini ukiangalia wale maima katika ilmu ya jarh wa ta'dil wamemdhoofisha, sababu huwezi kufananisha Abu Zur'a na Ibn Hibban na al-Imam an-Nasa'i na wengine wengineo ukafananisha na wanachuoni wengine. Hawa ni barizuna katika ilmu ya jarh wa ta'dil. Ibn Hibban ni katika maima katika ilmu ya jarh wa ta'dil, ishkalia yake katika tawthiqul majahil. Lakini akiwa sio katika tawthiqul majahil anakuwa ni aima na kauli zake zinakuwa ni mu'tabara. Kadhalika al-Imam an-Nasa'i ni katika aima vile vile wa jarh wa ta'dil. Almuhim, Abu Zur'a ar-Razi, Ibn Abd al-Hadi baada ya kuitoa hii hadithi akatoa hizi dondoo za maima kuhusiana na Abu Zur'a ar-Razi. Afa akaleta hadithi nyingine akasema an Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i, kutoka kwa Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i qala min 5 sinin, yani kwa kiasi cha miaka 5. Fakanu yaknutuna fil fajr, je, walikuwa hawa wote wakikunuti katika swala ya alfajiri? Mtume swalla sallam alikuwa akikunuti, Abu Bakar, Umar na Uthman na Ali walikuwa wakikunuti, yani wakileta kunuti katika sala alfajiri. Faqala, akasema ay bunayya muhdathun, nangu huo ni uzushi. Muhdathun, huo ni uzushi, kwa maana Mtume swalla sallam na makhalifa wanne wote hawakuleta kunuti katika sala ya alfajiri, na sala ya kuleta kunuti katika sala ya alfajiri ni bid'a. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokea Imam Ahmad wa Ibn Majah wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahaha. Al-Imam Tirmidhi akaisahihisha kama ilivyo hadithi ya mwanzo, ma zala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaknut fi salati al-fajr hatta faraqa ad-dunya, amesahihisha nani? Al-Hakim, na hii amesahihisha al-Imam Tirmidhi. Anasema wa Sa'd rawa lahu Muslim, na Sa'd amemsimulia al-Imam Muslim, maana ni katika rijali wa Muslim, yani Sa'd ibn Tariq aliyesimulia hii hadithi ni katika marwati wa sahihi Muslim. Wa Tariq, na Tariq sahabiyun ma'rufun, ni sahaba ambaye ni maarufu. Wala wajha liqauli al-Khatib, wala hakuna namna hata kidogo katika ile kauli aliyosema Khatib al-Baghdadi fi suhbati Tariq an-nadhar, katika usahaba wa Tariq kuna mtazamo, yani al-Khatib al-Baghdadi yeye anaona kwamba ni jambo halijakaa vizuri kwamba Tariq ni sahaba, ndio maana akasema fi suhbati Tariq nadhar. Lakini Ibn Abd al-Hadi anasema la wajha li hadha al-qawl, hakuna namna ya kauli hii, huyu imethibiti usahaba wake, kwa hiyo hakuna namna ya kusema maneno haya.
Kwa hiyo hizi ni hadithi mbili ambazo zinapingana. Hadithi ya mwanzo Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote alikuwa akileta kunuti katika sala alfajiri. Hadithi ya pili kuleta kunuti katika sala alfajiri nini? Ni bid'a. Baada ya hapo Ibn Abdul Hadi akaleta hadithi ya Anas akisema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qanata shahran, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikunuti mwezi mmoja, yad'u ala ahya min ahya'i al-arab, akiombea katika vitongoji katika vitongoji, yani akiombea dua dhidi ya hawa, akiwapatiliza vitongoji katika vitongoji vya Waarabu. Thumma taraka, kisha akaacha. Thumma taraka, kisha akaacha. Muttafaqun alayhi, hii hadithi ni muttafaqun alayhi. Hii ni aina nyingine ya kunuti. Kunuti ya mwanzo ilikuwa kunuti ya nini? Ya salatul fajr. Hii aina hii ni kunuti an-nawazi, kunuti an-nawazi. Halafu akaleta hadithi nyingine ya tatu, anil Hasan ibn Ali, kutoka kwa Hasan ibn Ali qala, amesema allamani jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatin, amenifundisha mimi babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno, aquluhunna fi kunuti alwitr, niyaseme katika kunuti ya sala ya witri. Hasan ibn Ali anasema Mtume babu yangu ambaye ni Mtume amenifundisha niyaseme maneno katika sala ya witri, katika kunuti ya witri. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa qini sharra ma qadait wa barik li fi ma atait innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa hasana. Imam Tirmidhi anasema hii hadithi ni hasan. Wa huma mimma alzama ash-shaykhan takhrijahu, na hizi ni katika hadithi ambazo ulzima ash-shaykhan, waliolazimishwa al-Imam al-Bukhari na Muslim kuwa wazitoe katika sahihi zao, waziingize, maana yake ndio kuzitoa, kwa maana yake kuziingiza, yani katika hadithi ambazo zina masharti ya Bukhari na Muslim. Warawahu al-Baihaqi wa zada fihi, al-Imam al-Baihaqi akaipokea hadithi na akazidisha fi baadhi riwayatihi baada walaita, katika baadhi ya riwaya baada ya neno walaita, wala ya'izzu man adaita, akaliingiza hilo neno wala ya'izzu man adaita. Kwa hiyo hii itakuwa ni hadithi ambayo inakamilisha kunuti ya ngapi? Ya tatu, ambayo hii ni kunuti katika witri, sala ya witri. Ama kuhusiana na hadithi ya Anas ya kunuti ya sala alfajiri, mazala nabii sallallahu alayhi wasallam yaqnut fi salati alfajr hatta faraqa ad-dunya, hii hadithi kiuhalisia kabisa ni hadithun munkar, ni hadith munkar kwa sababu ya Abu Jaafar Ar-Razi tafarrada bihi. Abu Jaafar Ar-Razi amepwekeka katika kuisimulia hii hadithi, na wa mithluhu la yuhtamal tafarruduhu, mfano wake haiwezekani akapwekeka kwa sababu shaykhun yahimu kathira, kama alivyosema Abu Zur'a, ni shekhe ambaye anakosea sana, kwa hiyo haiwezekani hii hadithi akaipokelea peke yake. Hiyo ila ya mwanzo, amefanya tafarrudi nani? Abu Jaafar Ar-Razi, ambaye na yeye Abu Jaafar Ar-Razi ni dhaifu. Kwa hiyo hadithi tafarrudi ya dhaifu, tena dhaifuhu shadid, inakuwa ni munkar. Ila ya pili, Abu Jaafar ameisimulia hii hadithi kutoka kwa Ar-Rabi, na riwaya za Abu Jaafar Ar-Razi kutoka kwa Rabi, hizi riwaya zimesifiwa na watu wa hadithi bilidhtirab, kwamba ni mudhtarib. Riwaya ya Abu Jaafar Ar-Razi ani Rabi ni mudhtarib, kwa maana ni katika riwaya dhaifu ambazo zimekuja zinapingana, ambazo hatujui namna ya kuziwafikisha, sababu zote ziko katika njia sawa na hatuwezi tukazikusanya kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni ila ya pili. Anasema Ibn Hibban, annasu yattaquna min hadithihi ma kana min riwayati Abi Jaafar anhu, watu yani watu wa hadithi wanaziogopa riwaya za Ar-Rabi ikiwa kutoka kwa Abu Jaafar kutoka kwake yeye. Watu wa hadithi wanaziogopa riwaya, lianna fi hadithihi ittiraban kathira, kwa sababu katika hadithi yake kuna kugongana sana. Qala Abu Bakar al-Athram, sema Abu Bakar al-Athram, huwa hadithun dhaif, ni hadithi iliyokuwa dhaifu, mukhalifun lil ahadith, inapingana na hadithi nyingine zilizokuwa za sahihi. Na almuhim maarufu hii katika hili jambo, na Sheikh Al-Albani vile vile amehukumia hii hadithi akisema ni munkar. Sheikh Al-Albani anasema munkar. Kadhalika walioidhofisha hadithi hii Ibn Jauzi, kadhalika Ibn Qayyim, wote wameidhofisha hii hadithi. Kwa hiyo hadithi ya mwanzo hii haina ishkalia kwamba hadithi ina nini, hadithi ni dhaifu. Itabakia hadithi ya pili ya Ay bunayya muhdathun, mwanangu ni uzushi. Hadithi hii ameisahihisha al-Imamu Tirmidhi, amesema hadithun hasanun sahih, na vile vile ameisahihisha Ibn Hajar al-Asqalani, kadhalika ameisahihisha Sheikh al-Albani. Kwa hiyo hadithi ya pili hii haina ishkalia ya bid'a, kwamba kunuti katika sala alfajiri ni bid'a, hii haina ishkalia, wameisahihisha imma. Ama hadithi ya Al-Hasan ibn Ali, hadithi ya tatu ambayo inaonyesha kunuti katika nini? Katika witri. Allamani Rasul sallallahu alayhi wasallam kalimat aquluhunna fi du'ai alwitri au fi qunuti alwitr, amenifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno niyaseme katika kunuti ya witri. Hii hadithi hii Al-Imamu Tirmidhi baada ya kuitoa katika Jami'u Tirmidhi, yani baada ya kuileta ndio maana kuitoa hapa, anasema hadha hadithun hasanun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Hii ni hadithi hasan, lakini hatuitambui isipokuwa katika njia hii tu, hakuna wengine waliokuja. Ni hadithi ambayo inaonyesha kwamba kuna ugharaba ndani yake. Anasema min hadithi Abil Hawra As-Sa'di wasmuhu Rabi'a ibn Shayban wala na'rifu 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fil qunuti fil witri shay'an ahsana min hadha, wala hatujui kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kunuti ya sala ya witri iliyokuwa hadithi iliyokuwa nzuri, ahsan min hadha, hadithi iliyokuwa nzuri zaidi kuliko hii. Wala na tamko hili halilazimishi kuwa hadithi ni hasan. Yani ukiambiwa asahu fil bab kadha, hailazimishi kwamba hiyo hadithi ni sahihi, bali inawezekana katika hiyo hadithi, hadithi zote zilizokuja udhaifu wake ni mkubwa zaidi, iliyokuwa afadhali katika udhaifu ni hii. Kwa hiyo anasema asahu shay'un fil bab hadha alhadith, anasema hivyo watu wa hadithi. Na tamko fi kunuti alwitr, hapa ndio kuna ishkalia. Yani katika hii hadithi hii ishkalia yake hii kwamba amenifundisha Mtume SAW sallam haya maneno ni yaseme fi kunuti alwitr, katika kunuti witr. Hii jumla ghair mahfudha, hii ni jumla sio mahfudh, ni shadha. Hii jumla ni shadha. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar, ونبه ابن خزيمة وابن حبان على أن قوله في قنوت الوتر رواه أبو إسحاق يعني السبيعي. Wametoa tanbihi Ibn Khuzaima na Ibn Hibban kwamba hili neno fi qunuti alwitr amelisimulia Abu Ishaq as-Sabi'i an Buraid ibn Abi Maryam wa tabi'ahu ibnahu Yunus wa Israil. Anasema Ibn Khuzaima na Ibn Hibban wanasema hili neno fi qunuti alwitr limepokelewa ni riwaya ya Abu Ishaq, ni riwaya ya Abu Ishaq as-Sabi'i ambayo Abu Ishaq as-Sabi'i anaipokea kutoka kwa Buraid na aliyofuatiliwa na hao wengine pia wamemfuatilia Abu Ishaq as-Sabi'i ambao ni watoto wake wawili Yunus wa Israil. Qala, anasema al-Hafidh Ibn Hajar, warawahu Shu'ba wa huwa ahfadh min 200 mithla Abi Ishaqa wa ibnaihi, na ameipokea hadithi hii Shu'ba ambaye Shu'ba ni mbora zaidi na katika hifdhi anatanguliza zaidi kuliko 200 mfano wa nani? Wa Abu Ishaq as-Sabi'i na watoto wake wawili ambao ni Yunus na Israil. Falam yadhkur fihi alqunut, hajataja tamko la nini? La kunuti fil witr. Ametaja tu kwamba kana yuallimuna hadha ad-du'a. Shu'ba anasema Al-Hasan ibn Ali amesema kwamba Mtume SAW salam alikuwa akitufundisha dua hii, wala hajataja fi kunuti alwitr. Na Shu'ba ni ahfadh kuliko 200 nani? Abu Ishaq as-Sabi'i na watoto wake wawili ambao ni Yunus na Israil. Kwa hiyo hii ndio maana tunasema kwamba nini shadh, maana yake mtu ambaye ni thika amemkhalifu aliyokuwa thika kuliko yeye. Kwa hiyo hii ziada hii ni shadh. Kwa hiyo hayo ni masala ikhtisaran kuhusiana na hizi hadithi zilizokuja. Yanabakia masala, je, kuhusiana na kunuti ya nawazil, basi jumhuri ya wanachuoni kunuti ya nawazil kwamba ni mashrua au mashrua. Kunuti ya nawazil ni jambo ambalo lipo katika sheria, lakini imetokea khilafu baina ya wanachuoni katika swala gani ndio iletwe hii kunuti ya nawazil. Hapo ndo kuna khilafu, lakini ipo au haipo, Kwenye sheria ipo, linapotokea mambo yale yanawazi ni matatizo katika mambo mengine mengine katika yale matukio yanayokuja, basi inaletwa hii, wala hakuna. Jumhuri ya wanachuoni wanasema kwamba hii ni mashru, ni jambo ambalo limewekewa sheria, kunuti ya matukio mvua au matukio mengine. Matukio gani? Mfano matukio gani yalikuja hapo? Matukio ya maradhi na matukio mengine, basi watu wanaleta kunuti, wala hakuna ishkali. Inabakia kunuti katika sala ya alfajiri daiman, alqunut fi salati alfajiri daiman, kuleta kunuti katika sala ya alfajiri siku zote. Wametofautiana wanachuoni ikhtisari katika kauli mbili, wametofautiana wanachuoni. Sisi hatuzungumzi na washabiki wa mitaani, tunazungumza wanachuoni. Wametofautiana wanachuoni katika jambo hili katika kauli mbili. Dhahaba ash-Shafi'i wa Malik, amekwenda al-Imam Shafi'i na Imam Malik fi qawlin lahu, katika kauli al-Imam Malik ana kauli mbili, katika kauli moja ya Imam Malik wal Auza'i na al-Imam al-Auza'i, imamu watu wapi? Watu wa Sham. Al-Auza'i ni katika imam ahli Sham, ni imamu wa watu wa Sham. Ila alqawli bimashru'iyyatihi, kwamba wameenda kwamba kunuti katika sala alfajiri kila siku iletwe kunuti katika sala ya alfajiri, na ni jambo ambalo limewekewa sheria. Hii ni kauli ya nani tumesema? Ni kauli ya al-Imam Shafi na ni kauli ya Imam Malik na ni kauli ya Imam al-Auza'i. Inaletwa kunuti kila siku katika sala ya alfajiri, na wakatoa dalili juu ya hadithi ya Anas, amma fi subh falam yazal hatta faraqa ad-dunya, ama katika sala ya alfajiri hajaacha mtume kuleta kunuti mpaka akafariki. Kwa hiyo hii ndiyo dalili yao. Alqaulu thani, kauli ya pili, dhahaba aljumhur ila adami mashru'iyatihi, jumhuri ya wanachuoni wao wamekwenda kwamba haiwekei sheria kwamba kunuti katika sala alfajiri daiman, watu wakawa wanaleta kunuti katika sala alfajiri, basi si jambo ambalo limethibiti wala jambo ambalo lipo katika sheria. Na wakatoa hadithi wao, wakatoa istidlali ya hadithi ya nani? Ya Tariq al-Ashja'i tuliyosema hapo, aliyosema ai bunayya muhdathu, mwanangu ni uzushi huo. Na yeye aliswali nyuma ya Mtume, nyuma ya Abubakar, nyuma ya Umar, nyuma ya Uthman na nyuma ya nani? Ya Ali, akasema ni uzushi. Kwa hiyo wao wametoa dalili hii, bali vile vile wakatoa dalili nyingine, wanasema wale walonukuu swala ya Mtume swalla sallam, swala ya alfajiri ya Mtume swalla sallam, karibuni wote walonukuu hawakutaja kunuti katika sala ya nini? Ya alfajiri. Na ingekuwa ni jambo ambalo Mtume swalla sallam anadumu nalo kama anavyosema Anas, basi ingelikuwa ni jambo ambalo linafanya nini? Linanukuliwa. Masahaba kila anaelezea sala alfajiri ingekuwa anaelezea, kwa sababu ni jambo ambalo Mtume swalla sallam alikuwa anadumu nalo. Lakini masahaba wingi wameelezea sala ya Mtume swalla sallam katika sala alfajiri, hawaielezei hii kunuti. Kwa hiyo kuonesha kwamba si jambo ambalo linawekewa sheria. Na wanasema walichokuwa wakikieleza kunuti ambao wanaeleza sala ya Mtume ni kunuti ya nawazi, ile kunuti ya matukio. Ama kuhusiana na hadithi ya Anas, wakiulizwa vipi kuhusiana na hadithi ya Anas, hajaacha Mtume kukunuti mpaka akafariki, wanajibu kwa majawabu mawili. Jawabu la mwanzo, hadithi ni nini? Ni dhaifu. Hadithi ni dhaifu, na kama tulivyoonyesha udhaifu wake una ila mbili. Ila ya mwanzo, Abu Jaafar ar-Razi ni dhaifu, tena udhaifu wake ni mkubwa, alafu tafarrada bihi, amepwekeka na kuisimulia. Kwa hiyo hadithi hii ni munkar kwa sababu ya wa munkarul fardu bihi rawin ghada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. Munkar ni ile ambaye rawi amepwekeka nayo, ambayo kuadilishwa kwake hakuhimili yeye kupwekeka na nini na hii riwaya. Kwa hiyo wanasema kwamba hii hadithi ni dhaifu. Alafu na ya pili tumesema vile vile kwamba Abu Jaafar anapokea kwa nani? Kwa Rabii. Na riwaya ya Abu Jaafar kutoka kwa Rabii ni nini? Mudhtarib, ni mudhtarib. Kwa hiyo balaa zake mbili hii hadithi. Wajhi nyingine wanasema ikiwa tunasalim amri kwamba hii hadithi ni sahihi, basi kunuti ya hapo sio kunuti kwa maana hii ya Allahumma hdina fi man hadait, itakuwa kunuti hii kwa maana ya tulul qiyam, kwa maana ya kurefusha kisimamo, kwa maana mazala nabii sallallahu alaihi wasallam Yaknutu fi salati alfajr hatta faraqa ad-dunya, kwamba hajaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akirefusha swala katika sala ya alfajiri mpaka akafariki. Ndiyo maana ya kunuti ya pale. Wanasema wakiambiwa dalili ya kisheria ipi kunuti kwa maana ya kurefusha kisimamo? Wanasema imekuja afdalu sala tulul qunuti, imekuja hadithi ya Jabir radhiallahu anhu, Mtume sala anasema afdalu sala tulul qunut, sala iliyokuwa bora ni ile ambayo ina kisimamo kirefu, ndio maana ya tulul qunut. Na bila shaka hii ni sala ya sunna, bila shaka ni sala za usiku, sala za sunna. Ama watu wanaposali na watu, hadithi inajulikana, jamaa wanaposali jamaa wanataka kufanya takhfifu, sio unasali jamaa unapiga vitu tu wewe unarefusha sala tu. Hii sio fiqh bi makam. Swala za kurefusha sala usiku, ukisimama wewe na Mola wako huko, piga kitu mpaka basi. Lakini unapokuja katika jamaa, kuna watu wagonjwa, kuna wanawake, kuna na watoto ndani yake, sala zinatakiwa zifanye takhfifu, na hii ndio sunna. Lakini takhfifu yenyewe sio takhfifu ile ambayo ya misikiti mingine pia ya kudonoa. Almuhimu, kila mmoja anayerefusha sana amefanya kosa, na anayefupisha sana amefanya nini? Amefanya kosa. Lakini sala hii inakusudiwa tulul qunut, maana yake ni ile swala ya qiyamul layl. Hadithi hii ameitoa al-Imam Muslim. Kwa hiyo anasema itakuwa ima kwa maana ya tulul qiyam, kwamba Mtume sasa alikuwa akirefusha kisomo sana, kisimamo anakirefusha katika sala ya alfajiri. Na hadithi zilizokuja riwaya za kwamba Mtume sasa alikirefusha katika sala ya alfajiri ni riwaya nyingi. Kwa hiyo na hii itakuwa inaungana na hizo. Au wanasema inakusudiwa hapa kunutu nawazil, kunuti zile za matukio ndio inakusudiwa hapa. Lakini ikiwa kwa kunuti ya nawazi inabakia ni ishkali, kwa sababu hata faraka ad-dunya. Kwa hiyo hatuwezi kusema kunutu nawazil kwamba Mtume sasa hajaacha kunuti mpaka akafariki. Hii hatuwezi tukasema hii, tukasema kwa maana hii ni kunuti ya nawazi. Kwa hiyo akrabu ila sawab kwamba ni tulul qiyam. Na kauli iliyokuwa ina nguvu kauli ya jumhur la shaka ni kauli ambayo ina nguvu ndani yake. Kwa hiyo katika swala ya alfajiri hakuna sheria ya kuleta kunuti. Kauli iliyokuwa ina nguvu ni kauli ya jumhur, kwa sababu hadithi iko sahihi na haina ishkalia. Lakini kauli ya wale wanaosema kuna kunuti na kuna kwa sheria ina nini? Ina udhaifu. Haya ni masala ya tarjih. Ikiwa tunarajihisha hivyo, haina maana atakayeleta kunuti katika sala ya alfajiri sala yake ni nini? Ni batila. La, bali atakuwa amechukua jitihada za wanachuoni wengine kina al-Imam Shafi na Imam Malik na al-Imam Al-Auza'i, sala hawezi kaingiwa nini? Ni batila. Kadhalika hapo utakuta kuna makosa yanayofanyika baadhi ya vijana ambao wanaishi zile sehemu ambao wanasema wenyewe hakuna misikiti ya sunna. Kwa hiyo misikiti yote inaleta kunuti katika sala alfajiri, misikiti ya Kishafi, kwa sababu al-Imam Shafi, Mshafi, imamu wao anasema kunuti inaletwa katika sala ya alfajiri. Kwa hiyo watu wanaosali katika misikiti kama ile, unakuta mtu anaona bora asali ndani kuliko kwenda kusali msikitini jamaa. Hili ni kosa, sababu hili ni jambo la khilafu. Kwa hiyo watu wanatakikana wakasali jamaa misikitini kwa mashafi, na wakisikia kunuti wasinune, kwa sababu ni katika sala ambalo ni mashrua indahum, limewekewa sheria kwa wao. Yanabakia masala ikiwa tunasema watu wakaswali, kwa sababu al-Imam Ahmad aliulizwa, hal yusalla khalfa man yaqnut fi salati al-fajr, je, pataswaliwa nyuma ya yule ambaye analeta kunuti katika sala ya alfajiri? Inajulikana mawqif ya Imam Ahmad, hamna kunuti katika sala ya alfajiri, lakini aliuliza, je, pataswaliwa nyuma ya mtu ambaye analeta kunuti katika sala ya alfajiri? Al-Imam Ahmad akasema, wa hal la yusalla khalfa Shafi'i, na je hapaswaliwi nyuma ya Shafi? Yani wewe ukiuliza swali hilo, baki tutakuuliza, je, wewe hutoswali nyuma ya Imam Shafi? Maana Imam Shafi yeye katika msimamo wake panaletwa kunuti. Kwa hiyo hata kama wewe unasema kwamba msimamo wako kunuti haipo, haina maana wewe usiswali sala ya jamaa ukaswali ndani eti kisa watu wanafanya wanaleta kunuti. Inajuzu kuswali nyuma ya mtu anaoleta kunuti katika sala ya alfajiri, wala hakuna ishkalia. Yanabaki ya masala, ikiwa tunasema inajuzu kuswali nyuma ya mtu analeta kunuti katika sala ya alfajiri, je, nilete mimi kunuti au nisilete kunuti? Nilete kunuti au Nisilete kunuti? Mimi msimamo wangu ni msimamo wa jumhur, ay bunayya muhdathu, ni uzushi kunuti, au sio mashrua. Kuleta kunuti katika sala ya alfajiri amrun ghairu mashru. Sasa imamu analeta Allahumma hdina, mimi ninyooshe mkono niitikie au nisiitikie? Wametofautiana wale ambao wanaona kwamba kunuti haipo katika sala alfajiri, wametofautiana wanachuoni. Al-Imam Ahmad yeye anasema iletwe. Kadhalika Al-Imam Ibn Uthaymeen alikariri sana kwa mtu akiswali nyuma ya imamu ambaye analeta kunuti, hata kama msimamo wake sio kuleta kunuti, analeta kunuti, anainua mikono Allahumma hdina fiman amin wa afina fiman afina, analeta kunuti, wala hakuna ishkali. Al-Imam Ahmad anasema ifanye, inaletwa. Na dalili yao wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama ju'ila al-imam liyutamma bihi au liyutamma, ndio hakika amejaliwa imamu ni mwenye kufuatwa. Imam amejaliwa kwamba huyu ni imamu ili watu wafanye nini? Wamfuate. Sasa yeye ameleta kunuti, kwa nini usimfuate? Ukiwa hujamfuata maana yake umefanya nini? Umefanya mukhalafa. Kwa anasema itabidi umfuate. Hii kauli ya mwanzo. Kauli ya pili ya wanachuoni wanasema la, huyu kwa sababu yeye anaitakidi yeye bid'a, hawezi kuleta jambo ambalo ghairu mashru. Hata kama imamu analeta hawezi kulileta. Kwa hiyo yeye ataingia katika sala akiwa watu akileta kunuti atamute kwa saa mpaka itakapomaliza hata baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, lakini aqrabu ila sawab ni tafsil. Aqrabu ila sawab ni tafsil, kupambanua jambo. Ikiwa mtu anaitakidi kwamba kuleta kunuti katika sala alfajiri ni bid'a, huyu basi asilete. Yule atakayeitakidi kwamba ni nini? Ni bid'a. Lakini yule ambaye anaitakidi kwamba kuleta kunuti katika sala alfajiri ni kauli iliyokuwa dhaifu, sio kauli ambayo ina nguvu. Maana tumeona maimamu wamefanya nini? Wametofautiana. Anasema mimi kauli yangu ina nguvu kwamba ili jambo halijawekewa sheria, lakini bid'a au si bid'a, hii kadhia nyingine. Yaani wale wanaosema kwamba katika sala alfajiri si hakuna kunuti wamegawanyika. Kuna ambao wanaona ni bid'a kwa moja kwa moja, hii bunayya muhdathu. Kuna ambao wanaona ni bid'a moja kwa moja. Kuna wengine wanasema la, si bid'a, kwa sababu ni masala ambayo kuna hadithi kote na watu wamefanya jitihadi katika nini? Katika hadithi, na masala ya tashiha na tadhifa na marejea vile vile katika ijtihad. Kwa hiyo haya ni masala ya baina ya kauli rajih na nini na marjuh. Kwa hiyo kuna wengine wanasema hii kauli si bid'a, kuleta kunuti katika sala alfajiri sio bid'a, bali ni kauli ambayo ni marjuh. Sasa yule ambaye atakayekuwa msimamo wake ni huu kwamba kauli ya kuleta kunuti katika sala alfajiri ni kaulun marjuh, huyu itabidi afanye nini? Alete, kwa sababu imamu hakufanya jambo ambalo lipo kinyume na nini? Na sheria, bali ameleta jambo ambalo lina ijtihadi ndani yake. Kwa hiyo afanye nini? Alete, wala hakuna ishkalia katika hilo. Hiyo ndio kauli ambayo naona iko akrab ila sawa. Tategemea na wewe mwenyewe na kile istikama yako katika hilo jambo. Kwa hiyo sala la kunuti katika sala alfajiri lipo kinamna hiyo. Kwa hiyo itakuwa hakuna haja kama nakariri tena, kwa sababu kuna watu muda mrefu hawaswali jamaa za alfajiri kwa sababu tu anasema yeye hataki Allahumma hadina fi man hadai. Hii ni ukosefu wa elimu katika masala. Yanabakia masala alqunut fil witri, kunuti katika sala ya witri. Sala ya witri, je, kunuti ipo au haipo? Na kama ipo muda gani? Hayo ni masala ambayo yanafungamana na sala ya witri, na hichi kipindi cha Ramadhani ndio wakati wake. Wanachuoni wametofautiana katika kauli tatu katika hilo jambo. Kauli ya mwanzo, annahu yustahabbu alqunut fil witri mutlaqa, kwamba ni sunna kuleta kunuti katika witri moja kwa moja, yani mutlaqa, yani katika wakati wowote ukiswali witri unaleta kunuti, sawa sawa ndani ya Ramadhani, sawa sawa nje ya Ramadhani. Wewe ukiswali witri unaleta nini? Yani wanasema yustahabbu mutlaqa, ni sunna moja kwa moja katika wakati wowote. Na hii ndiyo madhhabu ya Al-Hanafiyya, madhhabu Al-Hanafiyya, wa qaulun lishafi'iyya, na ni kauli ya Mashafi. Qawahu an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi anasema hii ni qaulun qawi katika madhhab. Wa huwa al-madhhab inda al-Hanabila, nayo vile vile ni madhhab mbele ya nani? Hanabila. Ndio maana unakuta Hanabila wao ukiwasikiliza washaanza kunuti zamani, Ramadhani ya mwanzo watu wanapiga kunuti, kwa sababu ni madhhab kwa wao kunuti wakati wowote Inawekewa sheria na ni sunna. Na wakatolea dalili hadithi hii ya Al-Hasan ibn Ali. Kadhalika wakatolea dalili hadithi ya Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yutiru, alikuwa akileta witri, fayaqnutu qabla ar-ruku', analeta kunuti kabla ya kurukuu. Fayaqnutu qabla ar-ruku', alikuwa analeta kunuti kabla ya kurukuu. Akhrajahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahahu al-Aini wal-Albani. Ametoa Ibn Majah na Nasai na amesahihisha Al-Hafidh al-Aini na kadhalika Sheikh Al-Albani. Na wanasema imekuja yaknutu, maana yake haijawekwa katika wakati maalum. Kwa hiyo ina maana kila mtu akiswali witri basi itakuwa analeta kunuti. Hiyo ni kauli ya mwanzo. Alqaulu thani, kauli ya pili, annahu la yushra'u alqunut mutlaqa. Hii kauli ile kinyume na ya mwanzo kwamba hakuna kunuti katika sala ya witri moja kwa moja. Hii kauli ya pili. Kauli ya mwanzo, swala ya witri ina kunuti katika wakati wowote ina kunuti. Hii kauli ya pili, hakuna hasa kitu kunuti katika sala ya witri. Wa huwa marwiyun an Ibn Umar radhiyallahu anhu wa Taus. Kauli hii imepokelewa kwa Ibn Umar ni sahaba, na kadhalika Taus pia imesimuliwa kwamba huu ndio msimamo wake. Na wakatoa dalili kwamba kunuti ni nini? Ni ibada, na ibada la budda min dalilin shar'i, hapana budi lazima ipatikane dalili ya nini? Ya kisheria. Na hapa hakuna dalili ya kisheria. Kwa hiyo ikiwa hakuna dalili ya kisheria, basi hilo jambo linakuwa bidaa. Na wanasema na ile hadithi ya Hasan haimaanishi ni kunuti ya sala, kwa sababu ile kipande allamani Rasul sallallahu alaihi wasallam kalimat aquluhunna fi du'ail qunut, wasema hichi kipande du'au kunuti alwitri hichi wanasema ni shadha. Kwa hiyo inabakia kwamba allamani Rasul sallallahu alaihi wasallam dua kama ilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha dua katika riwaya iliyokuwa sahihi ambayo haina shaka ndani yake tuliyoisoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua tu aisome, yani amemfundisha haya maneno ayasome katika dua, sio katika sala ya witri. Kwa hiyo msimamo wa pili wao wanasema hivyo, na wanasema hadithi zote zilizokuja ambazo zinazungumzia kuhusiana kwamba hii dua ipo katika sala ya witri ni dhaifu. Anasema Al-Khallal, qala al-Imam Ahmad, amesema al-Imam Ahmad, la yasihhu fihi ay al-qunut qunut an-nabi sallallahu alayhi wasallam shay, haisihi katika kunuti ya mtume katika sala ya witri chochote. Walakin Umar kana yaqnut, lakini Umar alikuwa akifanya akikunuti katika witri. Waqala Ibn Khuzaimah, amesema Ibn Khuzaimah, la yasihhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu kana yaqnut fi salati al-witr, haisihi, haikusihi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye alikuwa akikunuti katika sala ya nini, ya witri. Ibn Khuzaimah, na Ibn Khuzaimah katika nani? Katika Mashafi, Ibn Khuzaimah ni katika Mashafi, sema haijasihi chochote. Kwa hiyo huu ni msimamo wa pili, wao wanaona kwamba hamna kunuti. Kwa hiyo witri unapiga tu sala, hamna kuleta kunuti ndani yake. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, annahu la yushra'u illa fi nisfi al-akhir, kwamba kunuti haiwekei sheria isipokuwa katika nusu ya mwisho min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Kauli ya nani? Kauli ya Mashafi kwamba hatukunuti isipokuwa iwe ishafika nusu ya mwisho, ina maana kuanzia 16 na kuendelea huko watu wanaleta kunuti. Hii ni kauli ya tatu. Wa huwa sahihu an Shafi'ia, leo ndio sahihi mbele ya Shafi'ia, ndio kauli sahihi. Wa riwaya an Ahmad, na riwaya kutoka kwa al-Imam Ahmad, na wanatolea istidlali ya hadithi ya Ibn Sirin an baadhi ashabihi, kutoka kwa baadhi ya watu wake, anna Ubay bin Ka'b ammahum, kwamba Ubay bin Ka'b aliwaongoza katika sala, yani fi Ramadhan, katika Ramadhani, wa kana yaqnutu fi nisfi al-akhir min Ramadhan, akhrajahu Abu Daud. Ubay ibn Ka'b alikuwa anakunuti katika nusu ya nini, ya mwisho ya Ramadhani. Hadithi hii imepokea Imam Abu Daud. Kwa hiyo wanasema Ubay bin Ka'b alipokuwa akiongoza watu katika sala nusu ya mwisho ya Ramadhani ndio alikuwa analeta kunuti. Kwa hiyo ndio Mashafi wao wanaona, na riwaya ya Ahmad wanaona kwamba kunuti inaletwa nusu ya pili ya Ramadhani. Vile vile wametoa dalili ya kilichosimuliwa kutoka kwa Al-Hasan anna Umar ibn al-Khattab jamaa an-nasa ala Ubay bin Ka'b, Umar aliwakusanya watu waswali nyuma ya Ubay bin Ka'b.
Fakana yusalli lahum 20 laila, akawa anawasalisha wao usiku ngapi hizo? 20, yani Ramadhani 20 kawasalisha. Wala yaknutu bihim illa fi nisfi albaqi, wala hawaletei kunuti ya witri isipokuwa katika ile nusu iliyobakia. Fa idha kanat al-ashru al-awakhir, inapokuwa kumi la mwisho, takhallafa salla fi baiti, Ubay bin Ka'b anawakimbia, anasali wapi? Nyumbani kwake. Maana wanachuoni wanasema mtu kusali nyumbani kwake ni fadhila, na sala ya usiku ikiwa mtu kwa kadri akijificha na watu akisali na watu, basi ubora wake unakuwa mkubwa, kwa sababu yuko mbali na ria na vile vile inapatikana ile mujahada. Kwa hiyo Ubay ilipofika nusu ya mwisho akawa anawakimbia ile al-ashr al-awakhir. Fakanu yaquluna abaqa Ubay, akhrajahu Abu Dawud. Wakawa watu wanasema Ubay kakimbia. Hadithi hii ametoa al-Imam Abu Dawud. Naam, tumemaliza kauli tatu. Kauli rajih ni ipi? Aqrabu ila sawab ni kwamba hadithi zilizokuja za kuleta kunuti katika witri kama tunavyoona kwamba nyingi zao zina udhaifu. Hata hizi za Mashafi na istidlali nyingi zao hazikusalimika na ila za kihadithi. Kwa hiyo ikiwa mtu kama ataleta siku na siku akawa hajaleta, basi hii ni aula katika sala ya witri. Kuna siku nyingine akawa anakunuti, siku nyingine hakunuti, min babi aula. Na yule atakayeona alete kunuti siku zote, aidha min babi aula, kwa sababu masala ni masala ya ijtihad. Kwa hiyo itakuwa tumemaliza katika upande wa ese kuzijibu hizi hadithi nyingine za Mashafi na ila zao. Almuhimu zote zina ila na zote zina namna fulani ya udhaifu. Kwa hiyo itakuwa masala haya yatakuwa yamemaliza masala ya kunuti.